Halo, mama mkwe jambo. Ah, mimi siko salama mama mkwe. Mimi niko na stress, niko na depression, niko na meningitis, niko na gingivitis. Sisi magonjwa zote zinaleta na huyu mke wangu, huyu mtoto wako. Mama mkwe, mimi nakwambia hapa, mimi navumilia tu. Navumilia. Hata heri Yesu alipigwa misumari kwa msalaba. Mimi hizi zangu ni more than that. Huyu mke wangu huyu ndiye ananiletea shida zote hii dunia. Mimi anyway, sasa mama mkwe, mimi nilichukua simu ya mke wangu nikaenda kwa messages, nikatumia rafiki yake message. Eh, nilikuwa nataka kumprank. So ati prank ni nini? Prank ni kujifanya kitu imefanyika lakini haijafanyika, yaani ni kama kudanganya mtu. Eh, sasa nikaandikia huyo rafiki yake message nikimwambia niko na mimba. Ah, ah, si mimi ndio niko na mimba. Si unajua wanaume hawezi shika mimba mama mkwe. Ah, yaani nilijifanya ni mke wangu ameandika hiyo message. So rafiki yake akiona hiyo message, si anajua ni mke wangu ameandika hiyo message. Eh, so mimi nikamwambia niko na mimba. Yes. Sasa rafiki yake kidogo kidogo akaniandikia message, akarespond, akareply. Akauliza, "Haya, uko na mimba? Kwani hiyo mimba ni ya nani? Ama ni ya Jonte ule mwenye pikipiki? Ama ni ule Omoshi wa Jaba?" Jaba ni miraa. Eh, hawa watu wenye wanakulanga matawi matawi kama mbuzi hao. Ah, si mbuzi, yani ni mtu anakula matawi tu. Eh, so ama ni Omoshi wa Jaba. Unaona? Ama tena akasema ama ni ya Pita. Sasa nashindwa. Kwani tuko wangapi? Eh, inaonyesha mama mkwe hatuko, siko peke yangu, siko peke yangu. Eh, sasa mimi nashindwa. Kwani hii tabia mke wangu alitoa wapi? Mama mkwe hakuna kitu simfanyii, nampea kila kitu. Hii ni kama ni tabia ya huko kwao. Ah, ah, sijasema ni tabia yako, but sasa alitoa wapi? Mama mkwe, mimi naona hii tabia hii ni ya huko huko huko. Halo? Halo?